Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo ameizungumza na E-News ni kwamba so kama haonekani kwenye filamu sasa hivi nyingi ambazo zinatoka, na ni kutokana na deals nyingine ambazo anazifanya zinamuendeshea maisha tofauti na hizo movie ambazo watu wanataka kumuona, lakini wanashindwana kutokana na kuwa na bei che, yani bei inakuwa ni nafuu sana na kuwa ni bei rahisi, kwa hiyo hawezi kucheza movie ambayo analipwa mkwanja kidogo, na ndio maana ameamua aziweke pembeni kidogo ili endelee na maisha yake mengine, si umeelewa? Kwa hiyo anapiga story zaidi na E-News ya EastAfricaTV. Yeah, wale ambao wanazungumza zungumza sana mchele hamna, si unielewa eh? Yeah man. Bwana Gabo kwenye E-News.
Sisi tunafanikiwa kuinua wengine. Kwa hiyo falsafa hii inategemea kwamba kila mmoja kitu ambacho Mungu amempa ajaribu naye kutoa. Unapokuwa unajaribu kutoa kitu ambacho umepewa, basi Mungu anakuongezea. Lakini pia inazidisha upendo kwa watu ambao wamekuzunguka. Yeah.
Gabo, sasa hivi uko kwa wakati wa kutafuta upendo kwa watu wa pembeni?
Sizungumzii upendo namna hiyo. Nazungumzia upendo wa kitu ambacho yani kama endless kinaendelea. Yeah.
Unajua watu wengi maarufu sasa hivi wako bize kuhakikisha wana trendi kwenye mitandao, kitu ambacho tunaona wasanii wa zamani kama mmepisha hivi mko pembeni. Ni kwa nini hamwendi na huu upepo?
Kila mmoja na staili ambao anaishi. Kama wewe unakubaliana kuishi kwa kugeza, unaiga fulani amefanya paukwa pakawa ni sawa. Lakini ukiona wewe unachagua nini katika hivi vitu viwili? Hekima kubwa ni kufanya kitu ambacho kinaonekana basi, lakini sio kuona kwa sababu fulani alifanya, hapana.
Hauoni kama hii inawapoteza wale ambao tulikuwa tunahisi wanafanya vizuri kwenye sanaa?
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Yaani sina hakika kama eti mtu akiwa hafanyi kama wenzake wanafanya anapotea. Sio kweli kabisa. Ni kuweka mikakati mizuri ya kufanya brand yako iwe strong ndio kitu sahihi pekee. Yeah.
Lakini hizi brand ambazo mnazitengeneza hauoni kuna baadhi ya dili zinawatoa nje kwa sababu mmebaki kuwa na brand kubwa lakini ambazo wadau wanasema hazina dili mjini?
Wacha wadau waseme, lakini kama endorsement inaingia unafurahi na watoto wako wanakwenda shule. Wachunguza sana hivi vitu viwili. Kuna watu fulani wanakuwa na makelele na kuna watu wamenyamaza kimya, lakini walionyamaza kimya endorsement kwao ni nyingi sana kuliko watu ambao wanapiga makelele. Ukipiga makelele ambayo hayana picha wala taswira, kuna wakati mwingine hata watu wanaweza kukupa kazi kwa sababu unafanana nayo.
Kwamba wewe dili huwezi fanya?
Unafanyaje?
Yaani wewe Gabo brand yako haikuruhusu kufanya hivyo?
Umenielewa nilivyokujibu lakini? Basi.
Kwa maana huko ulishapita.
Naam.
Mimi naona kwamba ni kama game mmelipisha hivi kwa sababu hata baadhi ya kazi ambazo zinatoka sasa hivi tamthilia movie hatuwaoni pia nyewe wakongwe. Ni wao hawawahitaji au ni nyie hamuhitaji hizi kazi?
Ukisema game tumelipisha au nini, sina imani kama inaweza ikawa kauli sahihi sana. Ufanyaji wa kazi unategemea na maslahi ya mtu. Mtu akiona kazi na maslahi na yeye anafanya, lakini kama haina maslahi na wewe huwezi kufanya. Haina maana kwamba tunamuona gaonaga au haina maana kwamba ufanye kwa sababu eti wewe usipofanya itatokea vitu fulani. Hapana. Ukizingatia industry yetu bado sisi ina uchanga fulani wa kuridhisha tu. Kwa hiyo haina maana ya kwamba eti mbona na wewe hatukuoni hapa. Hasa sehemu kama haina maslahi ukionekana mtihani kwa kweli hapo.
Unataka kuniambia movie ambazo alizifanya Gabo nyuma zilikuwa na maslahi kuliko tamthilia ambazo sasa hivi zinafanya vizuri kwenye media?
Sina maana hiyo, lakini ukiona mtu umuoni sehemu kuna uwezekano kwa kuna sababu mawili, hajaitwa au kaitwa hakuna hana maslahi nacho.
Kwa upande wako, hujaitwa kwenye hizi ambazo tunaziona ziko mjini, watu wanaamini kwamba zinafanya vizuri kwa sasa?
Mimi nipo kwenye drama.
Hatujakuona mwanangu. Na tamthilia kama 4 5 nazifuatilia na haupo.
Una uhakika wewe Kapuni mara ya mwisho kuiangalia?
Ile sasa sishaisha. Ile iliisha ulikuwepo.
So haijaisha.
Mpya ile imeisha bana.
Ukisema imeisha manake haijaisha story.
Story iliisha. Sasa mbona imeshakuja?
Imeisha.
Kwa maana itarudi Kapuni nyingine.
Season nyingine ndio.
Lakini hizi mpya ambazo zimetoka Jua Kali, Pazia nini, nafasi yako haikuwepo au dau halikutosha?
Sasa ukizungumza ile project ndogo, project ile, usiseme Gabo afanye.
Gabo hafanyi project ndogo
Ile ni project ndogo. Yeah.
ambayo wewe haikukuridhisha.
Sio haijaniridhisha. Umenielewa vizuri bwana. Ukimuuliza producer atakwambia kuna project ya high budget na project ya low budget. Umeelewa na vizuri? Sasa ukizungumza Pazia na vitu vingine ni project ya low budget.
Umeelewa vizuri bwana. Ukizungumza Huba, ukizungumza Kapuni ni project ya high budget. Sasa unaanza kunielewa na nini namaanisha.
Kwa hiyo kuna ambazo wewe unafanya na kuna ambazo hufanyi.
Haina tafsiri hiyo.
Kwa nini hatukuoni kwenye hizo ambazo wewe unaziita low? Yaani kwa nini hatukuoni kule? Unajua mimi nilipita mtaani siku moja, zaidi watu kwenye watu 10, 7 walikuwa wanamkubali Gabo. Umenielewa? Nikiwa na maana kwamba anatamani kukuona popote pale ambapo panaruka. Sasa mimi najiuliza kwa nini kuna zile ambazo naamini nafasi zako zingekuwa pale alafu wewe haupo na unaniambia ni low. Ina maana wewe huzitaki au wao hawakutaki?
Ndio nakwambia kila sinema ina maslahi lakini sio. Kwa hiyo lazima ukae siku moja uweze kutambanuzi kwamba hili na hili ni sawa.
Okay. Kwa hiyo wewe kuna ambazo pamoja na kwamba mashabiki zako wanataka wakuone ila hauko tayari kuwa pale.
Ukiniambia mimi siko tayari, maana yake kuna kitu nakuwa na wanyima. Yep. Wao lazima wataniona kwa sababu mimi nipo kwa ajili yao. Kwa hiyo kama sijaonekana hapa nitaonekana hapa. Kama sipo kwenye takwimu hizi basi kuna takwimu ambazo mimi zitakidhi nitakuwepo, kwa sababu mimi mwenyewe ni producer eti.
Lakini kuna bajeti ambazo hazikukidhi kwa sasa.
Mimi mwenyewe ni producer.
Kuna bajeti ambazo hazikukidhi kwa sasa.
Na kwa kila artist kuna budget hii anaikubali, budget hii haiwezi kuikubali. Budget hii anaiafiki, budget hii haiwezi kuafiki. Yes, kutokana na yeye na maisha yake pia. Yep. Kwa sababu ili aweze kwenda mbele anaitegemea kazi anayoifanya. Kwa hiyo kazi ni biashara. Biashara unatizama mtaji ulioweka na faida inayoingia.
Tunachoamini Gabo bwana na endorsement nyingi bwana. Movie nyingine inabidi usupport tu vijana waende mjini.
Na inawezekana na viko vitu mimi ninafanya. Ukiitizama movie ya Siyabonga unaweza usimuone mtu mwingine maarufu zaidi ya Gabo. Kwa hiyo ni support na vinafanyika vile vitu. Yep.
Lakini sio kote utatoa support.
Yep.